Tusonge mbele. Kituo cha usajili wa paspoti mpya kinafunguliwa hivi leo mjini Nakuru. Kituo hicho kinatarajiwa kurahisisha zoezi la kupata paspoti kwa kuleta huduma hiyo karibu na wananchi. Hafla ya ufunguzi wa kituo hicho itaongozwa na Waziri wa Usalama wa Ndani, Daktari Fred Matiang'i.
Mwingine ambaye nimeassign ataenda airport apotee kwao. That is how it is. Yule wa kuapply kazi tumekubaliana vile ilivyo. My colleagues in the security sector, you understand this. Mtu ambaye anahitaji work permit ana apply kutoka kwao. That's what we do. We are not being unreasonable. That's what we do. Even Kenyans who want to apply for work in South Africa, wherever, you get your work permit before you leave. That's what happens in these cases. Sasa wache niingie sasa mambo ya usalama hapa ya nyumbani. Kwanza, Regional Commissioner na County Commissioner wa Nakuru hapa na ndugu zetu wa Rift Valley, ninawashukuru. Viongozi hawa wetu ambao wamezungumza hapa, waheshimiwa wajumbe wa bunge, ninawashukuru sana. Mheshimiwa Gikaria, asante sana kwa kwenda kanisa na maombi. Kwa vile wewe umeomba na Mungu amesema akupee Roho Mtakatifu usamehe wengine, na sisi tumekusamehe sababu hatuna shida. Na utaona kwamba sisi watu wa usalama hatunanga shida. Mambo yetu ni kidogo tu, tunakuambia barabara ni hii, usiende hii. Kienda hii ingine ni jukumu letu kukueleza vile tutakusaidia uende kwa barabara mzuri. Lakini kwa sababu sasa wewe umeokoka tayari na umeomba msamaha na sisi tumekusamehe, na nimeambia wenzangu hapa wa security team, umeona hapa hadharani, unajua huu ni wakati wa handshake. Tunataka kuishi na amani na umoja. Mheshimiwa Gikaria, you can shake my hand now. Asante sana. Very good. Bas. So basi sasa tuko sawa pande hiyo, hatuna shida sasa, tuko sawa na wazee wetu wale wako hapa Nakuru ambao wanaelewa hii maneno, mtakaa nao polepole na RC na County Commissioner, basi tuwe timu moja tukiendelea mbele. Tunawashukuru Mheshimiwa Charity Kathambi, sisi kazi yetu tunalipwa kukutumikia. Mambo kama hiyo ya security ya Molo tumeyazungumzia na umekuja ofisi tukayazungumzia, tumekubaliana vile tutafanya, na ninataka kuhakikishia hadharani hapa tutakusaidia, na ili pia kule upate usalama wa kutosha. Tutaongeza maafisa wa usalama, tuko na maafisa wa kutosha. Na mimi namshukuru gavana wetu wa Nakuru. Honestly speaking, this is the most cooperative governor for us in the security sector. I said that when we were in Shabab the other day, we were having a function in Nakuru West the other day na yeye. Every time we have had security issues, we've worked together. This is a very cooperative governor. Na tunasaidiana kila wakati, hata wakati shida ilitokea pande hii ya Solai, huyu governor ndiye alikuwa mtu wa kwanza kufika huko, ndiye amenieleza vile ya kufanya. We always work together. This is how we are supposed to work, because you see, this is our country. We have been given responsibilities to serve our people. Si mambo ya kujienjoy, ni kuserve our people. And when we get county leaderships like this governor, we are very happy and we do almost everything he asks us to do. And Governor, I can assure you, as I've always done, you can expect and we will get all the support from us so that you succeed even in the plan that you have, and Nakuru will become a city, and we will also staff up to ensure that we serve you and support you even better. Sasa wananchi wenzangu, ya mwisho ni hii, kwa sababu tuko Rift Valley. Leo asubuhi PS Powon ambaye hatukumtaja ambaye ako hapa, huyu ni principal secretary wetu wa devolution, naitwa Bwana Michael Powon. Tulianza leo asubuhi na mkutano na viongozi wa Elgeyo Marakwet na West Pokot. Tumekuwa na mkutano mkubwa hapa leo asubuhi na wazee wa kanisa, bishops kutoka Elgeyo Marakwet na West Pokot. Na hiyo yote iko kwa Rift Valley. Na shida ni kwa sababu ya mambo ambayo inatendeka pande hiyo. Tumekubaliana na ninataka kuwaomba viongozi wa siasa ambao mko hapa, tafadhali mueleze wenzenu, hatuwezi kuwa na uongozi wa kudhulumu hawa watu, wananchi hawa tunaongoza. Kazi yetu ni kuambia hawa tuwatafutie bunduki wapigane na Wakenya wenzako. That is not leadership. And some of the things that people say amaze us.
This is the most representative part of Kenya, I can tell you. Here, kila mtu hapa hawa ambao wamesimama hapa, Kenya yote iko hapa. Kila mtu kutoka katika kila sehemu ya Kenya. Ama namna gani? This is the most cosmopolitan part of our country. Hii Rift Valley hii na Nakuru hii. And I want to be very honest with you. I am a public servant. There's some things I hear that are amazing. One of you, you members of parliament, one of you from here, Nakuru, another day was telling people, eti lazima, unajua sisi, utupige kura fulani namna hii, ama tusipofanya hivyo tutadhulumiwa. In Kenya, after 56 years of independence, every Kenyan has a right to live wherever they choose to live by law. And you have a right to decide what you want to decide. Fikiria vile wewe unataka kufikiria, hata kama ni siasa, ni juu yako kuamua vile unataka kuamua bila kushurutishwa na mtu eti usipofanya hivi hii itafanyika. Haitafanyika Kenya hii tena, haitafanyika Kenya hii tena. Na mtu asitishe mwingine hapa. Hii style hii ya zamani ya upuzi, tusianze kutisha watu wetu na ushenzi kama huo, eti unajua ukifanya hivi haitafanyika. It will not happen in this country again. Tuachane na hii maneno. Kila mtu afanye biashara, fanya mambo yako vile unataka kufanya bila kutisha watu eti unataka kuambia huyu tufanye hivi, usipofanya hivi itafanyika. Hakuna. We want a peaceful country, kila mtu aishi kwa amani. Sisi kama viongozi wa serikali, hasa katika
Ni waziri huyo wa usalama wa ndani Daktari Fred.